Kiongozi,
My message says the heart of the leader.
moyo wa kiongozi.
The heart of the leader. Chapter 1.
Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 27, 26 mpaka 27.
Genesis chapter verse 26 to 27. Verse 26 to 27.
Mwanzo 1 26 mpaka 27.
Genesis chapter 1, verse 26 to 27.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
The Bible reads,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hebu sema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
and God said, let us make man in our image, by our likeness.
kwa sura yetu, wakatawale.
They should have dominion.
Hebu sema wakatawale.
They should have dominion.
Naomba sauti yako hapo tena. Sema tena. Aha. Alafu kule chini 27 utaona Mungu akaumba mwanamke, amini mwanamume na mwanamke.
27, you see, God created man and a woman.
Mawazo ya kwanza ya Mungu juu ya mwanadamu ilikuwa ni kutawala, ni kuwa kiongozi, ni kuwa mtawala.
The first thoughts of God upon man, it was to have dominion, to be a leader, to be a person with dominion.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kondeni.
He says they should have dominion. The fish of the sea, the birds of the air, the creatures in the fields.
Akaumba mwanamume na mwanamke kwa kusudi lao waende wakatawale.
And he created a man and a woman for the purpose of them to have dominion.
Anaanzisha familia, anaiweka bustani ya Edeni.
He found the family. He put it in the Garden of Eden.
Mwanamume anakuwa kiongozi katika utawala, lakini msaidizi wake ni mwanamke.
And the man was a leader in leadership, but the helper was a woman.
Anategemea kuona hawa viongozi watakuwa na nafasi ya kuongoza familia zao vizuri katika njia inayompendeza Mungu.
He expected to see these leaders. They had a chance to lead their families well in the way that pleases God.
Sasa nikikujengea msingi wa somo,
Now, when I build the foundation of the message,
kiongozi akiwa mbaya kwenye familia
when the leader is bad in the family, he'll be bad in the nation.
atakuwa mbaya kwenye taifa na anaweza kupoteza taifa.
And he can lose the nation.
Anahesabiwa kama kipofu.
He is counted as a blind person.
Katika Mathayo 15 Yesu alisema hivi.
In Matthew 15, Jesus said this.
Mathayo 15:14.
Matthew chapter 15 and verse 14.
Mathayo 15:14.
Matthew 15 and verse 14.
Mathayo 15:14.
Matthew 15 and verse 14.
Maandiko yanasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano, sikilizeni mfahamu, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
The word reads,
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Afu angalia 14. Waacheni, yani Yesu anawaambia wanafunzi wawaache wale Mafarisayo.
Jesus tells the disciples to leave the Pharisees.
Waacheni, hao ni viongozi vipofu. Waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Uwe hai.
Be alive.
Kiongozi kipofu
A blind leader
ndani ya familia ni yule asiyejua yampasayo kufanya, asiyejua kuongoza sawa sawa.
within the family is the one who doesn't know what he's supposed to do, the one who doesn't know how to lead well.
Lakini haya ni mafundisho ya Yesu, anawajenga wanafunzi kwa habari ya maswali waliokuwa nayo
But these are teachings of Jesus. He was building up the disciples about the questions they had
Mafarisayo na viongozi wa dini ya Kifarisayo juu ya vinywaji na vyakula vinavyoweza kumtia mtu unajisi.
of the Pharisees and the leaders of the religion of the Pharisees upon the drinks and food that can dirtify someone.
Na Yesu anawaambia, sicho kimwingiacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi, bali kimtokacho mtu, anayoyasema, anayoyatamka.
And Jesus tells them, not what gets into one is the one that makes one dirty, but what one comes out, what he speaks, what he speaks.
Sasa wanafunzi wanatoka faraga, wanamwambia Yesu, unajua lile neno
Now, the disciples come out.
And say, Jesus, in other words, what you taught
ulilofundisha la sicho anachokula mtu, anachokunywa mtu ndio kinamnajisi mtu, bali kinachomtoka.
of not one that eats, of one drinks, is the one that makes him unclean, but the one that comes out of him.
Anasema Mafarisayo wamechukizwa sana.
The Pharisees were offended.
Yesu anawaambia waacheni hao.
He says, leave them.
Hao ni viongozi vipofu.
They are blind leaders.
Vipofu maana yake hawajui kitu, hawana ufahamu wa neno la Mungu, hawana ufahamu wa mafunuo.
Blind, it means they don't know anything. They have no understanding of the word of God. They had no understanding of revelation.
Anasema na kiongozi kipofu akimuongoza kipofu, wote wanaenda shimoni.
He said a blind leader, when he leads a blind one, they all go to the pit.
Maana yake hakuna anayeona, hakuna anayejua njia sahihi.
It means there's no one who sees. There's no one who knows the right way.
Sasa Mungu katika mpango wake
Now God, in his plan,
ameweka ndani ya uongozi ndani yetu, na kila mmoja hatakiwi kujidharau.
is put in leadership within us. And anyone is not supposed to contempt themselves.
Ni vyema tukajua kiongozi ni nani. Basi kiongozi ni nani?
You're supposed to know who the leader is. Who is the leader?
Kiongozi ni mtu yeyote anayesimama mbele ya wenzake na kutoa maelekezo ya nini cha kufanya, wakati sahihi wa kufanya na mahali sahihi pa kufanya.
A leader is anyone who stands before others and to give instructions of what to do, at the right time to do it, and the right place to do it.
That is number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kiongozi ni mtu yoyote
A leader is anyone
anayesimama mbele ya wenzake na kutoa maelekezo ya nini cha kufanya, wakati gani sahihi wa kufanya na mahali gani sahihi pa kufanya.
who stands before others and to give instructions of what to do, what right time to do it, and what right place to do it.
Kwa hiyo utaona hata ndani ya familia yako, familia yako inahitaji uongozi.
So you see, even within the family, your family needs leadership.
Mfanye nini leo?
What should you do today?
Mfanye nini miaka miwili ijayo?
What should you do 2 years to come?
Mfanye nini miaka 5 au 10 ijayo?
What should you do 5 years or 10 years to come?
Lakini kiongozi ni mtu anayefuatwa nyuma na wengine.
But a leader is a person who is followed backward by others.
Kiongozi ni mtu anayefuatwa nyuma na wengine, na yeye akiwa kama kielelezo.
A leader is someone who is followed back by others while he is as an explanation.
Ni mtu anayefuatwa nyuma na wengine, na yeye akiwa kama kielelezo.
He is a person who is followed back by others, and him being an explanation.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Sasa mtu yeyote aliye mkuu,
So anyone who is great,
mtu yeyote aliye mkuu
anyone who is great
katika kundi fulani la watu,
in a certain group of people,
yeye ni kiongozi.
he is a leader.
Na kiongozi anapaswa kuwa na maono ya ushindi.
And a leader is supposed to have visions of victory.
Anapaswa kuwa na maono ya ushindi,
He's supposed to have visions of victory, not of failure.
sio ya kushindwa. Bado na kujengea msingi wa kiongozi.
I'm still building a foundation of leadership.
Anapaswa kuwa na maono ya ushindi.
He's supposed to have visions of victory.
Wewe ni kiongozi kwenye familia.
You are a leader in the family.
Wewe ni kiongozi katika idara fulani, katika taasisi fulani, labda katika sekta binafsi au sekta ya umma.
You are a leader in a certain institution, maybe in a private sector or in a government sector.
Maono yako lazima yalenge kushinda, sio kushindwa, sio kufeli.
Your visions must point at victory, not at failure, not at failure.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
The Lord be glorified.
Sasa kiongozi lazima ajijengee sifa zifuatazo
Now a leader, he must build the following characteristics before others.
mbele ya wengine. Sifa ambazo kiongozi anapaswa kujijengea mbele ya wengine.
The characters that a leader is supposed to build for himself before others.
Lakini kabla tujaangalia hizo sifa, angalia Zaburi ya 78 mstari wa 72.
Before we look at the characters, look at Psalm 70 and verse 72.
Zaburi 78 mstari wa 72.
Psalm 78 and verse 72.
Bado tunamwangalia kiongozi.
We are still looking at the leader.
Anasema hivi: akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake. Kumbuka somo linasema moyo wa kiongozi.
Remember the subject said the heart of the leader.
Moyo wa kiongozi.
The heart of the leader.
Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake. Akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake. Moyo wa kiongozi.
The heart of the leader.
Sasa kama kiongozi ana wajibu wa kulisha watu wake, kulisha nini?
Now, if the leader has the responsibility of feeding his people, feeding them what?
Kulisha maono aliyonayo.
To feed them of the visions that he has.
Sio lazima kugawa chakula.
Not a must that you give food.
Inawezekana ikawa ni minor case hiyo,
It may be a minor case,
lakini kulisha maono ulio nayo, kuyapandikiza maono ulio nayo kwa watu walio mbele yako.
but feeding the visions that you have, to plant the visions that you have to the people before you.
Tunataka kwenda wapi?
Where do we want to go?
Tunakwenda pale.
We are going there.
Tunafikafikaje pale?
How do we reach there?
Tukikutana na vikwazo njiani tufanyeje?
When we reach stumbles, what do we do?
Tuna mikakati gani ya ushindi ili tuweze kufika mahali pale?
What plans do we have of victory that we can arrive there?
Je, kuna nani anayefanana na maono ya kwetu?
Who has the visions like ours?
Anatuunga mkono au anatupinga?
Is he giving us a hand or going against us?
Yuko sambamba na sisi au yupo kinyume na sisi?
Is he with us or is against us?
Lazima uwajue watu ambao wako kinyume na wewe katika maono ulionayo kama kiongozi.
You must know people that are against you in the visions that we have.
Walio kinyume na wewe katika maono ulionayo kama kiongozi, hawa ni kikwazo.
Those who are against you in the visions that you have as a leader, they are a stumbling block.
Hawezi kufika kirahisi unakoelekea, hata kama wako ndani ya familia,
They cannot arrive simply where you are going, even if they are within the family.
hata kama wako ndani ya familia, hata kama wako ndani ya taasisi unayoiongoza, hata kama wako ndani ya serikali au ya chama fulani, lazima kuwafahamu watu wanaokwenda sambamba na maono ulio nayo.
Even if they're within the family. Even if they're within the institution that you're leading. Even if they're within, they're in the government or in a certain party. You must recognize them. The people that are going together with the visions that you have.
Familia inaweza ikaanzia ndani ya nyumba, lakini ikaja ndani ya kanisa.
The family can start within the house, but it can get within the church.
Sisi tumekaa hapa, sisi ni wanafamilia.
We are seated here as family members.
Familia inaweza ikaenda mpaka katika level ya taifa.
The family can go to a level of the nation.
Tukienda kwenye level ya taifa, baba au kiongozi wa familia kwenye taifa ni rais, ni rais ndio.
When we go to the level of the nation, the father as the leader of the nation is the president.
Tukienda kwenye level ya mahakama, mwenye familia ile ni jaji mkuu.
When we go to the level of the court, the one with the family is the chief judge.
Tukienda kwenye level ya ubunge, mwenye familia ile ni speaker.
When we go to the level of the parliament, the one with the family is the speaker.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Kwenye level ya kanisa, kiongozi mkuu wa kanisa kulingana na title alionayo ndio kiongozi mkuu wa familia ile.
In the level of the church, the chief leader of the church, according to the title he has, is the great leader of that family.
Unakimbilia wapi maono ya familia?
Where are you rushing to with the visions of the family?
Yesu akasema, amini, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Jesus said, the word says, my people are destroyed by lack of knowledge.
Kama una maarifa ya kujua hii dhana au concept ya familia, inaweza kuyumbisha sana.
If you have no knowledge of knowing this concept of the family, it may make you shake well.
Ninakuombea Mungu akusaidie upate kunielewa vizuri kwa jina la Yesu Kristo.
I pray that God helps you, that you get to understand me well in the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sasa kiongozi ambaye anatamani kufanikiwa yupo katika Mungu, ameitwa kwenye eneo la siasa, yupo katika Mungu, ameitwa katika eneo la kidini.
Now, the leader that desires to prosper is within God, is called in politics, is in God, is called in religion.
Lazima awe
He must be.
na vitu vifuatavyo moyoni mwake.
He must have the following things within his heart.
Namba moja, kusudi.
Number one, the purpose.
Awe ana kusudi kuu katika maisha yake.
He must have a great purpose in his life.
Awe ana kusudi kuu katika maisha yake.
He must have a great purpose in his life.
Awe ana kusudi kuu katika maisha yake.
He must have a great purpose in his life.
Unaweza ukawa na makusudio mbalimbali ndani ya familia, ndani ya taifa kwa ujumla, lakini kuna kusudi kuu ambalo hilo linakunyima usingizi,
You may have certain purposes within the family, within the nation, within whole nation. But there's the great purpose that makes you lack sleep.
linakunyima kupumua.
It makes you lack breath.
Sasa kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11.
Now, the book of Philippians, chapter 3, verse 7 to 11.
Wafilipi sura ya 3.
Philippians chapter 3.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11.
Philippians chapter 3, verse 7 to 11.
Maandiko yanasema hivi.
The word reads,
Wafilipi sura ya 3
Philippians chapter 3, verse 7 to 11.
7 hadi 11. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Ili nipate Kristo. Mstari wa 9. Tena Nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana asifiwe sana. Angalia moyo wa Paulo mtume ambaye tunafahamu nyaraka zake nyingi leo ndio msingi wa kanisa la kweli.
Look at the heart of Apostle Paul. That we know a lot of books of his now. They are the foundation of the true church.
Paulo mtume aliandika kitabu cha Warumi, ameandika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili.
Apostle Paul, that wrote the book of Romans, he wrote 1 Corinthians and 2 Corinthians. He wrote Galatians, he wrote Ephesians, 1 Thessalonians and 2 Thessalonians.
Paulo mtume nyaraka zake au barua zake ndio zimejenga kanisa.
Apostle Paul, his letters are the ones that built the church.
Amefanya kazi kubwa kuliko hata wale thenashara, wale mitume 12 aliokuwa nao Yesu.
He did a great work than the 12. The 12 apostles that Jesus had.
Lakini angalia kusudi lake, na huyu alikuwa ni msomi sana.
But look at his purpose. And he studied mostly.
Alikuwa ni msomi sana.
He studied mostly.
Lakini anasema mambo yote niliyokuwa nimeyapata nyuma yalionekana faida kwangu, pamoja na elimu yake.
But he says, all things that I've got back then, they were seen as profit to me, that they have the education.
Anasema na yahesabu yote kama mavi.
He say, I count them as debt.
Yaani anahesabu kama takataka.
I count them as debt for Christ, that I get Christ.
Anasema kwa ajili ya Kristo, nimpate Kristo. Huyu ni kiongozi alikuwa ana kusudi la kumuona Yesu, la kumuona Kristo, anamfundisha, anamwelekeza ili maisha yake ya utumishi yawe na faida.
He is a leader that had a purpose of seeing Jesus, of seeing Christ. He was teaching him and instructing him that his life of ministry should have profit.
Alijua kuna familia ya watoto wa Mungu inamsubiri yeye kama kiongozi mkuu akasimame kwa nafasi yake na kuweza kuiokoa.
He knew there is a family of the children of God. It was waiting for him, him as a chief, a great leader, that he should stand in his position and to save it.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sasa kuna mambo ambayo unapaswa kujiuliza ili kujua kama una kusudi la Mungu ndani yako.
Now, there are things that you're supposed to ask yourself so as to know if you have the purpose of God within you.
Sio wote wanaweza kujua kusudi ulilonalo ndani yako au kusudi la Mungu kama liko kwako.
Not all of them can know the purpose you have within you, or the purpose of God if it's within you.
Na ili kujua kusudi la Mungu katika maisha yako ni lazima kujibu maswali yafuatayo.
So as to know the purpose of God in your life, you must answer the following questions so as to know
Ili kujua kuwa una kusudi la Mungu ndani yako, lazima ujibu maswali yafuatayo ndani yako.
that you have the purpose of God within you. You must be answered in the following questions within you.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Kusudi la Mungu inawezekana wewe ni kufanya biashara fulani.
The purpose of God may be for you to do a certain business.
Kusudi la Mungu inawezekana kwa wewe ni kuhubiri, au
The purpose of God may be for you to preach.
inawezekana wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa.
It may be for you to be a great business person.
Inawezekana wewe kuwa rais.
It may be you to be a president.
Inawezekana wewe kuwa mheshimiwa fulani.
It may be you to be a certain honorable person.
Inawezekana kuwa wewe ni mwalimu.
It may be for you to be a teacher.
Sasa ukienda kinyume na kusudi umepotea.
If you go against the purpose, you are lost.
Sasa maswali haya yajibu ndani yako kwamba una kusudi la Mungu au la.
Now these questions, you should answer them within you. That do you have the purpose of God or not?
Au maswali haya yakupe majibu ya kusudi ndani yako.
Or these questions must give you the answers of the purpose within you.
Namba 1,
Number one,
mizigo yako ni ipi?
what are your luggages?
Mizigo yako ni ipi?
What are your luggages?
Au una mzigo gani ndani yako?
What luggage do you have within you?
Mzigo ni jambo linalokusukuma
A luggage is something that pushes you, that you do something.
ufanye kitu fulani. Ati usidharau iko kitu kikiwa ndani ya moyo wako.
Do not despise that thing when it's within your heart.
Hata kama ni kufyatua matofali na kuyauza,
Even if it's making up bricks and selling them.
hata kama ni kwenda kuwahubiria wengine,
Even if it's going to preach to others.
hata kama ni kwenda kuwa mwanasiasa,
Even if it's going to be a politician.
hata kama kwenda kuwa mwalimu.
Even if it's going to be a teacher.
Angalia mzigo wako ni upi ndani, au mizigo yako ni ipi ndani yako?
Look at your luggage. Which one do you have within? Your luggages. What are they within you?
Hilo ni swali la kwanza.
That is the first question.
Swali la pili,
The second question,
vipawa vyako vya kiroho
what are your spiritual gifts?
ni vipi? Au nini vipawa vyako vya kiroho?
What are your spiritual gifts?
Unavijua vipawa vyako vya kiroho?
Do you know your spiritual gifts?
Unajua karama ulizo nazo?
Do you know the gifts you have?
Karama zako ni zipi?
What are your gifts?
Kuponya,
To heal?
kutoa unabii,
To give prophecy?
Karama zako ni zipi?
What are your gifts?
Masaidiano, kupambanua roho.
In helping, discernment of the Spirit.
Karama zako ni zipi?
What are your gifts?
Ni mafunuo.
Is it revelation?
Nazungumzia karama za roho.
I'm speaking of the spiritual gifts.
Unazijua vipawa vyako vya kiroho?
Do you know your spiritual gifts?
Tatu, vipawa vyako vya asili
Number 3, your origin gifts.
ni nini?
What are they?
Unavijua
Do you know them?
vipawa vyako vya asili ulivyozaliwa navyo?
Your original gifts, the ones that you're born with.
Ni mchezaji mpira?
Are you a football player?
Iko sio cha kiroho, kipawa chako cha asili.
It's not spiritual. It is an original gift.
Unaweza kufuma kofia au mikeka?
Can you sew a hat of mats?
Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Not all of them can do that.
Unaweza kujenga nyumba au kuunda gari hata kama hujaenda shule.
Can you build a house? Or to make a car even if you've not gone to school?
Kuna kijana amebuni gari bwana, amebuni trekta, tunamwendelezaje?
There's a person who has made up a car.
Kaishia la ngapi?
How do we make him go on?
Hata shule hajaenda,
He's not even gone to school.
hata primary chekechea haijui.
He's not gone to primary.
Tulipokuwa wadogo,
When we were young,
nakumbuka tulikuwa tunakata yale mamigomba yale, tunabandua ile migomba, alafu tunachukua na wembe pembeni, unakuwa umeweka una nyembe zako, alafu umeweka pembeni hapa ile chelewa zile, unamtoa kwenye minazi au vimiti vidogo vidogo, alafu unaanza kukata vipande vipande vya gari.
I remember we were cutting off the banana leaves and we're taking a razor blade. You have your razors, then you put the sticks there, the small sticks, and you start cutting them pieces and pieces for cars.
Unakata kipande hiki, unasema hiki nakiungia kama ndio kichwa cha gari cha Scania, alafu huku bodi unachonga na vitairi.
And you see, I'm making everything. Body,
Tulikuwa tunachukua ndala
we're taking slippers,
hizi kanda mbili, alafu unachonga kitairi kama kirungu, alafu ukishaunda ile gari ya mgomba unachukua ule uchelewa ule, na kwenye ile gari zile chelewa ndio misumari.
the slippers, and you're making up a tire. When you've made that cow palm trees, and you take that stick,
Kwa hiyo unapigilia pigilia kule kwenye bodi, kwenye kichwa, mpaka unaunda kitu kinaonekana kabisa.
so those were nails, until you design something that is seen there.
Alafu unachukua vile vitairi vile virungu unaviunganisha na chelewa, tayari unaweka.
And you take the tires, and you put them with the sticks, and you put them there.
Alafu kwa kuwa sisi tulikuwa kipindi hicho tulikuwa na mabua mabua mengi haya, mabua mabua haya ya mtama.
In that time,
Kwa hiyo unatengeneza kama ka injini fulani, unakiwekea na kichelewa kwa ndani kule, unakifunga kwa chini, alafu unafunga kamba.
and you make the stick there within, and you bind it outside. Then you take a rope.
Kwa hiyo ukiendesha hivi unasikia kanalia,
When you drive it, and you hear it, and you say, it's my car.
unasema gari yangu hiyo. Uwe hai.
Be alive.
Sio watoto wa siku hizi, watoto wa .com kwamba anakwenda supermarket, mama nataka ile, mama nataka ile pale.
Not the children nowadays. I go to the supermarket and I want that.
Yaani akichukua tu kaiweka tena anakaa inamsukuma.
Take it and put it there, and it pushes them.
Tulikuwa tunatengeneza wenyewe, na wakati mwingine hata shule haujaanza.
We're making them ourselves. At times we've not even gone to school yet.
Sasa vile sio vya kuwekewa mikono, vile ni vipawa vya asili.
Now those ones, they're not the ones to lay hands on. They are natural gifts.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Sasa jiulize, kipawa chako cha asili ni kipi?
Now ask yourself, your natural gift, what is it?
Maana hakuna mwanadamu duniani ambaye Mungu amempanda katika uso wa dunia ambaye hana kitu chochote cha kufanya.
There's no man on earth that God has planted him on the face of the earth that has nothing to do.
Kila mwanadamu ana kipawa chake cha asili.
Every man has his natural gift.
Kwa hiyo ndani ya familia yako jiulize, una kipawa gani cha asili?
So within your family, ask yourself, what natural gift do you have?
Mke wako ana kipawa gani cha asili?
What natural gift does your wife have?
Mumeo ana kipawa gani cha asili?
What natural gift does your husband have?
Wanao au mwanao ana kipawa gani cha asili?
Your children or your child, what natural gift do they have?
Mwingine kazaliwa mdogo tu, lakini mpe maiki kuimba, hajawekewa mkono, mpe maiki kuimba, utashangaa.
Others that were born while they were young, but give them a mic to sing. It's not laid hands on. Give them a mic to sing. You'll be amazed.
Unasema haka nako kakipita hapa,
And you say this one. And they pass here.
mnatamani mpaka mkakasikie kenyewe tu.
You wish that you just listen to them.
Elewa, ni kipawa chake cha asili anacho.
It's his natural gift. He has it.
Kwa hiyo jaribu kujiuliza ili swali la tatu, vipawa vyako vya asili ni vipi?
Now try to ask yourself this third question. What are your natural gifts?
Nne, swali la nne,
Number 4, the fourth question.
shauku yako na mambo unayotamani sana ni nini?
Your desire and the things that you wish for, what are they?
Nini shauku yako na mambo unayotamani kuyafanya?
What is your passion and the things that you desire to do?
Una shauku ya kufanya nini?
What passion or desire do you have to do?
Unatamani sana kufanya nini?
What do you desire to do?
Swali hili liwepo ndani yako, na ukipata majibu ya maswali hayo pia tayari kuna mwanga unakuja wa kutambua kusudi la Mungu ndani yako.
This question should be within you. When you get the answers of those questions too, there is a light that comes of recognition of the purpose of God within you.
Swali la tano.
The fifth question.
Swali la tano.
The fifth question.
Je, watu wengine wanathibitisha nini juu yako?
What do other people recognize upon you?
Wanathibitisha nini juu yako? Kile ulicho nacho.
What do they know upon you? What you have?
Lazima kuwe na watu ambao watathibitisha uwezo wako.
There must be people that they establish your ability.
Watathibitisha uwezo wako unaokusukuma juu ya kusudi ulilonalo uweze kulitimiza.
They affirm your ability that pushes you on the purpose that you have, that you fulfill it.
Unasema yes, huyu bwana yupo katika nafasi sawa sawa.
And you say yes. This person is the right position.
Anachotuambia kusudi lake ni jema.
What is telling us that his purpose is right.
Huyu anaweza.
He can.
Watu wengine lazima wathibitishe ulicho nacho.
There are other people, they must affirm of what you have.
Je, watu wengine wanathibitisha nini kuhusu wewe?
Other people, what do they affirm upon you?
Kuna kitu wanakuthibitishia kwacho?
Is there something that they make affirmation of it?
Kama wapo, basi jua kuna kusudi ndani yako.
If they are there, no, there is a purpose within you.
Yaani wewe nakuona wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana.
I see you as a great business person.
Wewe mbona wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
You're a good servant of God.
Yaani wewe mbona wewe nakuona wewe ni kiongozi mkubwa sana kwenye taifa hili.
You're a great leader in this nation.
Yaani wewe mbona wewe mimi nakuona. Lazima kuwe na watu ambao wanathibitisha kusudi ndani yako.
There must be people that affirm the purpose within you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sita,
Number 6.
ndoto zako na maono yako ni nini?
What are your dreams and visions?
Ndoto zako na maono yako ni nini?
What are your dreams and visions?
Una ndoto gani?
What dream do you have?
Una maono gani?
What vision do you have?
Ndoto zako na maono yako ni nini?
Your dreams and visions, what are they?
Ndoto na maono ya Paulo ni kumpata Kristo, kumtumikia Kristo, kujua uzuri wa Kristo.
The dreams and visions of Paul was to get Christ, to serve Christ, to know the beauty of Christ.
Nazungumzia kwa wale watumishi.
I'm speaking to the ministers.
Nazungumzia wale walio katika madhabahu kama chief prophet.
I'm speaking of those on the altar as chief prophet.
Lakini kuna mwingine ndoto zake
But there's another one that his dream
ni kuwa mtu fulani maarufu, mtu fulani mkubwa, kiongozi fulani mkubwa.
is to be a certain popular person, a certain great person, a certain great leader.
Mwingine ndoto yake ni kuwa mfanyabiashara fulani mkubwa.
Another one's dream is to be a certain great business person.
Hebu angalia ndoto yako na maono yako ni nini?
Look at your dream and your vision. What is it?
Na swali la mwisho,
The last question.
fursa gani ziko mbele yako?
What opportunities are before you?
Fursa gani ziko mbele yako?
What opportunities are before you?
Unaona nini mbele cha kukuinua?
What do you see to lift you up?
Kuna fursa gani mbele yako ambazo unadhani kwamba ukizikamata, ukiwekeza kwapo utaondoka?
What opportunities before you that you think that when you get them, when you invest in it, you move?
Fursa gani ziko mbele yako?
What opportunities are before you?
Unaona shule?
Do you see school?
Unaona biashara mahali fulani?
Do you see a business in a certain place?
Unaona fursa gani mbele yako?
What opportunity do you see?
Je, kuna watu umeona mahali fulani wapo wana mzunguko mkubwa sana wa fedha katika eneo lao, wana uchumi mkubwa sana mahali pale, kulingana na shughuli za kiuchumi zilizoko mahali pale, lakini kwa bahati mbaya hawana supplier mzuri wa nguo.
Are there people that you see in certain places? They have great circulation of money in that place. They have great economy right there, according to the economic situations that are there. But in bad luck, they don't have a good supply of clothes.
Hakuna maduka ya maana ya nguo.
There are no good shops of clothes.
Kwa hiyo wanavaa viraka viraka tu.
So they wear rags.
Je, umeshawahi kuona
Have you seen that?
hapa kuna fursa hapa ya biashara ya nguo?
There's an opportunity here of business of clothes.
Kuna fursa gani unaiona mbele yako?
What opportunity do you see before you?
Je, umefika mahali umeona kuna watu wana kiongozi wa hovyo
Have you reached a place and you see people have a random leader
asiyejali maisha yao, asiyewathamini?
that does not value their lives, that does not value them?
Alafu anasema no, hapa kuna nafasi hapa, hawa watu hawajafanyiwa 1 2 3 4, ngoja mimi niingie hapa.
And you say, no, here, there's a chance here. These people are not done for 1, 2, 3, 4. Let me get in there.
Fursa gani unaiona mbele yako?
What opportunity do you see before you?
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Sasa maswali haya
Now these questions,
takriban 7 unatakiwa kujiuliza nayo
more than 7 of them, you are supposed to ask yourself of them From time to time.
tena na tena Yapitie kila wakati, yatakusaidia kujua kusudi la Mungu lililoko ndani yako.
Go through them every time. They will help you to know the purpose of God that is within you.
Una kusudi, na kabla hujaenda mbinguni lazima hilo kusudi ulitimize.
You have a purpose. Before you go to heaven, that purpose must be fulfilled.
Lianzie kwenye familia, lifike mpaka katika ngazi ya taifa, lifike katika ngazi mpaka ya dunia.
It must begin in the family. It must reach to the stages of the nation. It must reach to the levels of the world.
Mungu anasema ndiyo mwanangu, umeishi kwa faida.
God will say, yes, my child, you have lived in profit.
Huwa na washangaa watu ambao wanaobeza viongozi wa kisiasa, ni kosa kubwa sana, au walio serikalini ni kosa kubwa sana, kwa sababu maandiko yanasema tiini kila mamlaka iliyo chini ya jua, maana hakuna mamlaka iliyo duniani ambayo imetoka kwa mwanadamu.
I'm amazed at people that they despise the political leaders. It is a great wrong thing. Or in the government. It is a great wrong thing. Because the word says, obey every authority that is below the sun. There is no authority in the world that comes from man.
Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu.
All authorities, they come from God.
Kwa hiyo kila anayetumika chini ya jua, niko madhabahuni, nipo kwenye siasa, sijui kwenye idara fulani, lazima ufahamu mahali ulipo ni Mungu amekuweka utumike.
So everybody that serves under the sun, I'm on the altar, I'm in politics, I'm in a certain sector. You must know where I am. It is God that has put you to serve there.
Ni Mungu amekuweka utumike.
It is God that has put you there to serve.
Na hicho unachokitumikia, ukikitumikia vibaya, siku ya mwisho utatoa hesabu ya utumishi uliofanya kwa watu.
And what you're serving, when you serve it badly, in the last days, you will be accountable of the ministry you've done to people.
I'm telling you. Nakwambia utatoa hesabu.
I'm telling you, you'll be accountable.
Lazima. Ukiona watu wanalia, wana uchungu na wewe ndio kiongozi wao, alafu ukabaki tu wewe umerelax, usitafute namna ya kuwasaidia, machozi yao yanakuwa kama maombi mbele za Mungu.
When you see people crying, they're in bitterness and you're the leader, and you just relaxed. You don't look for a way to help them. Their tears will be like prayers before God.
Ushakujiuliza kwa nini wakati mwingine mimi huwa yani hata kubaki makazi kwangu na sipendi?
Have you asked yourself why at times,
Kila nikiona watu mara nabii niombe, nabii naarisha, nabii sijui tumbo, nabii sijui kichwa, nabii na HIV, nabii nateseka, nabii.
even at my residence, I don't understand. Every time prophet prayed for me, I've seen this. Prophet, I have HIV, I'm suffering.
Nasema huu mzigo ndio Mungu amenipa.
I say, this is the luggage that God has given me.
Naenda kupumzikia wapi?
Where am I going to rest?
Huko njiani ni maombi, huko hapa ni maombi kila wakati, mpaka mwili wakati mwingine unakuwa hoi.
You're on the way, it's prayers. You're here, prayers. Every time. At times the body is tired.
Alafu unapofunguliwa wewe, unapoponywa na kubarikiwa, mimi ndio nafurahi.
When you're delivered, when you're healed and blessed, it's when I rejoice.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo hili ni suala ambalo kila mmoja lazima alijue.
This is a thing that each one must know it.
Sasa tulikuwa tunaangalia
Now we're looking
jambo la kwanza
at the first thing
ambalo kiongozi anapaswa kuwa nalo ndani ya moyo wake.
that a leader is supposed to have in the heart.
Ana kusudi kuu katika maisha yake.
He has a great purpose within his life.
Na ili ajue kusudi kuu, nimetaja mambo saba au maswali saba ya kujiuliza.
And this is the great purpose. I've listed 7 things or 7 questions to ask yourself.
Lakini jambo la
But the second thing,
pili, aondoe kila kikwazo katika maisha yake.
he should remove every stumble in his life.
Aondoe kila kikwazo katika maisha yake.
He must remove every constraint in his life.
Sasa hapa tuizungumzie neema.
Now here we should speak of grace.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza.
The book of Hebrews, chapter 12, from verse 1.
Aondoe kila kikwazo katika maisha yake.
He should remove every obstacle in his life.
Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hebrews 12, from verse 1 to 2.
Waebrania 12 1 hadi 2.
Hebrews 12, verse 1 to 2.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano, kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Angalia mstari wa pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kama kiongozi, jifunze kwa Yesu Aliwekewa kikwazo mbele cha msalaba.
As a leader, Learn from Jesus. Obstacles of a cross were put before him.
Msalaba ni mateso.
A cross is suffering.
Mateso ni kukataliwa.
The suffering is to be denied.
Mateso ni kupingwa.
The suffering is to be denied.
Usidhani kwamba unaweza ukapita kirahisi rahisi wakati mwingine kama kiongozi katika watu unaowaongoza.
Don't think you can pass simply at times as a leader amongst the people that you lead.
Wengine uliowaamini wanaweza wakageuka dhidi yako, wakawa kinyume dhidi yako.
Others that you trusted can turn against you. They can turn against you.
Nini cha kufanya?
What should you do?
Usiangalie kikwazo hicho.
Do not look at that obstacle.
Yesu aliona kikwazo mbele yake.
Jesus saw the obstacle before him.
Wayahudi walikuwa kinyume na yeye,
The Jews were against him,
na wapo askari wa Kirumi tayari kumsulubisha.
and the Roman guards were ready to crucify him.
Amekwenda msalabani, analia huko anawasamehe.
He went to the cross. He was crying as he was forgiving them.
Baba uwasamehe.
Father, forgive them.
Anateseka huko anawasamehe.
He was suffering and forgiving them.
Hawajui watendalo, mpaka anakata roho msalabani.
They don't know what they are doing until he died on the cross.
Lakini alikuwa anaiona furaha iliyoko mbele.
But he saw the joy before.
Aliona furaha ya kukaa na Mungu mbinguni.
He saw the joy of sitting with God in heaven.
Aliona furaha ya kanisa lake.
He saw the joy of his church.
Aliona furaha na ushindi wa waumini wake ambao watamshinda shetani milele.
He saw the joy and victory of his people that will conquer the devil forever.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo hakuyahesabu yale maumivu ya wakati ule kama kiongozi mkuu kwamba ni jambo la maana sana.
So he didn't count the pain of that time as a great leader, that it is a meaningful thing.
Alijua mimi ni kiongozi, kuna watu nyuma yangu wananiangalia, kuna watu nyuma yangu wananifuata, na hawa wote wanategemea ukombozi wangu mimi.
He knew that I'm a leader. There are people before me that are looking at me. There are people that are following me. And all of them depend on my salvation.
Hakuna namna, niko tayari kuvumilia haya.
There is no way. I am ready to survey on this.
Haya mateso hayawezi kuwa kikwazo cha maono yangu, hayawezi kuwa kikwazo cha kutokutimiza kusudi lililoko mbele yangu.
This suffering. They cannot be an obstacle of my vision. They cannot be an obstacle of fulfilling the purpose before me.
Alivumilia mpaka mwisho.
And he sustained till the end.
Na wewe vumilia mpaka mwisho.
And you should sustain till the end.
Vumilia mpaka mwisho.
You should sustain till the end.
Vumilia mpaka mwisho.
Be firm to the end.
Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Tunapoangalia ameondoa kila kikwazo maishani mwake, ni muhimu kuchukua pointi ifuatayo.
When we look, he has removed every obstacle in his life. It is important to take the following points.
Tabia na heshima
The behavior and honor of someone.
ya mtu ni vitu visivyotengana.
There are things that don't oppose each other.
Tabia na heshima ya mtu ni vitu visivyotengana.
The behavior and the honor of someone. There are things that don't separate.
Tabia na heshima ya mtu ni vitu visivyotengana.
The behavior and honor of someone. There are things that don't separate.
Tabia inaweza kutafsiriwa
The behavior can be translated
kama hali ya kujiongoza.
as a situation of leading yourself.
Ukisema tabia unamaanisha nini?
When you say behavior, what do you mean?
Hali ya kujiongoza.
The situation of leading yourself.
Unaweza kujiongoza?
Can you lead yourself?
Unavaaje?
How do you dress up?
Unakulaje?
How do you eat up?
Una interact vipi na unaowaongoza?
How do you interact with those you're leading?
Maeneo gani ambayo huwa unapendelea kwenda yanakujengea heshima au yanabomoa heshima yako?
Which places do you like going? Do they build your honor or break your honor?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo tabia inaweza kutafsiriwa kama hali
The behavior can be translated as a situation of leading yourself.
ya kujiongoza. Utakapoweza kujiongoza vema,
When you can lead yourself well,
wengine watapenda kukufuata.
others would like to follow you.
Hata kama ni mkeo, hata kama ni wanao, hata kama ni ndani ya kanisa, hata kama ni ndani ya msikiti, hata kama ni ndani ya siasa,
Even if it's your wife, even if it's your children, even if it's within the church, even if it's within the mosque, even if it's within politics.
uko bungeni, uko mahakamani, uko serikalini, uko kwenye biashara zako, popote ulipo,
You're in the parliament, you're in the court, you're in the government, you're in your businesses, wherever you are,
popote ulipo, utakapoweza kujiongoza vema, watu watatamani kukufuata.
wherever you are, if you can lead yourself well, people will desire to follow you.
Na huu ndio msingi ambao juu yake maisha ya kiongozi hujengwa.
This is the foundation that within it, the life of a leader is built.
Na huu ndio msingi ambao juu yake maisha ya kiongozi hujengwa.
This is the foundation that within it, the life of a leader is built.
Usisahau, nimekuambia maandiko ya msingi, kitabu cha Mwanzo.
Do not forget. I've told you the important scriptures. The book of Genesis, God created Adam and Eve.
Mungu anamuumba Adamu na Hawa. Maono ya kwanza anawaambia waende wakatawale, anawafanya kuwa viongozi.
The first vision, he tells them to go and have dominion. He makes them leaders.
Useme nabii, sasa hapa angeongea na viongozi.
You say, prophet, yes, I'm speaking to the families that God has chosen them as leaders.
Mimi naongea na familia ambayo Mungu ameichagua kama viongozi.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa nimesema na huu ndio msingi ambao juu yake maisha ya kiongozi hujengwa.
Now, I'm saying this is the foundation that upon it the life of a leader is built.
Msingi upi? Wa kujiongoza vema kwa kiwango ambacho wengine wanaweza kukufuata popote pale ulipo.
What foundation? Of self-leadership in the levels that others can follow you. Wherever you are.
Popote pale ulipo.
Wherever you are.
Kinachotangulia
What leads? What leads
ni mwenendo.
is the steps.
Kinachotangulia kabla ya yote ni mwenendo,
What leads before all is the steps.
kwa sababu uongozi hutenda kazi katika uaminifu.
Because the leadership works in faithfulness.
Lazima uaminike.
You must be trusted.
Lazima uaminike.
You must be trusted.
Kwa hiyo kinachotangulia kabla ya yote ni mwenendo.
What leads before all is the conduct.
Kwa nini mwenendo?
Why the conduct?
Kwa sababu uongozi hutenda kazi katika msingi wa kuaminika.
Because leadership, it works in the foundation of being trusted.
Kama watu hawakuamini, hawezi kufuata.
If people don't trust you, they cannot follow you.
Kama mkeo hakuamini, hawezi kuishi nawe miaka mingi.
If your wife doesn't trust you, he cannot live with you a lot of years.
Kama mmeo hakuamini, hawezi kukaa na wewe miaka mingi, atakuacha tu.
If your husband does not trust you, he cannot stay with you a lot of years.
Kama wanao hawakuamini, lazima watatawanyika, kila mtu ataenda kwake.
He will leave you. If your children, they don't trust you, they will be scattered. Each one will go to their place.
Na haitakiwi kabisa kama baba ndani ya familia au kama kiongozi unachukua maneno ya mtoto huyu
And it's not supposed completely, as a father in the family or as a leader, you take the words of this child,
unayapeleka kwa huyu kwa ubaya.
you take to this one in evilness.
Huko ni kuwachonganisha. Unamuona kaka yako ni malaya mkubwa, usimwige mfano wake.
That is making them conflict. You see your brother, he's a great prostitute. Do not follow their ways.
Sio namna ya kumjenga huyu mtoto, unambomoa.
It's not a way to build them. You're breaking them, destroying them.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Unaenda kwa mtoto wa kike, unamwona mama yako alivyokuwa na kiburi dhidi yangu.
You're going to your daughter. You see how your child is arrogant against me.
Utakapoolewa usiwe kama mama yako.
When you're married, don't be like your mother.
Umjengi huyo mtoto, unambomoa, unamfanya kumuona mama yake ni mama asiyefaa, hataweza kumheshimu.
You're not building up that child. You're destroying them. You're making them to see the mother is the mother that is not worth it. She won't honor her.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Vivyo hivyo wewe ambaye upo katika taasisi yoyote ile, namna pekee ya kumjenga mtu aliyekosea ni kumuonya mbele ya wenzake kwa kosa, lakini sio kwa reference mkiwa pembeni, ili wengine wapate kujifunza.
The same to you that is there in the institution, any institute. The only way to build someone who is wrong is to warn them before others in the wrongness, but not in reference when you are aside, that others get to learn.
Hili silipendi, lisirudiwe tena kwa yeyote yule.
I don't like this. It should not be repeated again by anyone.
Bwana asifiwe sana.
The Lord be praised.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa ukiaminika,
Now, when you are trusted,
watu watakufuata.
people will follow you.
Watu watakufuata.
People will follow you.
Sasa nimekwambia tabia na heshima ni vitu visivyotengana.
Now, I've told you, the behavior and honor, there are things that don't separate.
Na nimekwambia tabia ni namna unavyoweza kujiongoza.
I told you the behavior is the way that you can lead yourself.
Sasa tabia hufanya mambo yafuatayo.
Now, the behavior does the following things.
Tabia hufanya mambo yafuatayo.
The behavior, it does the following things.
Kama kuna kitu cha kujiangalia sana ndani ya familia,
If there is something to look at in the family, it's the characters that we have in the family.
ni characters tulizonazo kwenye familia. Tuna tabia za ajabu ndani ya familia ambazo wakati mwingine zinabomoa familia zetu, au tunabaki tunahangaika, Mungu tusaidie, Bwana tusaidie.
We have strange characters within the family that at times they destroy our families and we remain struggling. God help us. Lord help us.
Lakini unajua kitu ambacho kimebomoa hiyo familia?
But do you know what has destroyed that family?
Baba yuko kwake, mama yuko kwake, watoto wako kwao, kila mtu anaongea lugha yake, familia moja, lakini kila mtu ana lugha yake.
The mother is in the place, the father is in his own place. The children are their place. Everybody speaks the language, one family, but each one has their language.
Watu wamehasiana ndani.
People have gone against each other within.
Inafika mahali mtoto anamwambia baba,
It reaches a point the child tells the father.
anasema no, naomba uniache, nina maamuzi yangu binafsi.
He says, no, leave me alone. I have my own decisions.
Baba si uniache, mama si uniache, na mimi nina maamuzi yangu binafsi.
Leave me, father. Mother, leave me. I have my own decisions.
Kwa nini uko kwangu mpaka sasa?
Why are you in my place till now?
Kajitegemee.
Go and depend on yourself.
Huwezi kuniambia na maamuzi yangu binafsi wakati unatumia kitanda changu, unatumia chumba changu, unatumia ubwabwa wangu na nyama yangu, unatumia maji yangu.
You can't tell me you have your own decisions. You're using my bed. You're using my room. You're using my food. You're using my water.
Ha?
Na pesa yangu bado unaitumia.
And you're using my money.
Alafu unasema na maamuzi yangu binafsi. Come on.
And you say, I have my own decisions.
Nenda kajitegemee.
Go and depend on yourself.
Ukiwa kwangu, nikisema kufika hapa kwangu ni saa 12, ni saa 12.
While you're in my place, when I say the end of coming in is 6 o'clock, it's 6 o'clock.
Kama ni saa 4, saa 3, saa 2, nenda kwako.
If it's 10 or 9, go to a place.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa tabia hufanya yafuatayo.
Now, the character does the following things.
A.
A.
A. Tabia huonyesha uadilifu, integrity.
The behavior shows the integrity.
Tabia huonyesha uadilifu.
Behavior shows integrity.
Uadilifu.
Integrity.
Wewe ni mwadilifu?
Are you integral?
Ukipewa mzigo kupeleka mahali, unaufikisha kama ulivyo?
When you take something somewhere, do you take it as it is?
Ukitumwa
When you're sent
na bosi wako wa juu kabisa,
by your boss,
nenda Mwanza, nenda Marekani,
go to Mwanza, go to America,
alafu tumia pesa ulionayo, ukirudi tuletee risiti za matumizi uliyofanya kwa tutakurefund.
use the money you have. When you come, bring the receipts of what you've used and will refund it.
Tuletee risiti ya chakula ulichokuwa unakula hotelini huko, tuletee risiti ya malazi ya hoteli, tuletee risiti ya basi uliotumia au taxi, tuletee risiti au tuletee tiketi ya ndege.
Bring the receipt of food that you ate in the hotel, the receipt of the place you rested in, the receipt of the bus you've used or the taxi. You'll bring the air ticket.
Je, unaporudi ofisini kwako
When you come back in your office,
unafanya kwa uadilifu?
do you do it? Do you have integrity within it?
Unaandika, unawapa risiti zile zile kwa uaminifu, au una double price
Do you give them the same receipts, or you double the prices,
au una triple price?
or you triple up the prices?
Muda usingetosha kutoa mifano ya tabia inavyoonyesha uadilifu.
Time wasn't enough to give examples of how character can show integrity.
Lakini
But B,
B, tabia inafanya nini?
what does the behavior do?
Tabia hutunza heshima.
It keeps the honor.
Tabia inatunza heshima.
The character keeps the honor.
Ukiwa na tabia njema utaheshimiwa.
When you have a good behavior, you'll be honored.
Jenga tabia njema upate heshima.
Build up a good character to get honor.
Heshima yako inaweza kuharibiwa na watu wasikurespect kabisa kwa sababu ya tabia zako.
Your honor can be destroyed, and people wouldn't respect you completely because of your characters.
Umejaa kiburi,
You're full of arrogance.
umejaa dharau,
You're full of despise.
waliokuzidi umri kuamkia kwako wewe ni shida,
Those who are great age of you, you can't greet them.
wakikutuma unajivuta.
When they send you, you don't move quickly.
Tena ikitokea una hela kidogo ndio basi,
When it happens, you have a bit of money, that's it.
hata umjui nani ni nani.
You don't know who is who.
Na maandiko yanasema
And the word says,
ijapo kiburi ndipo ijapo aibu.
when arrogance comes, that is where shame comes in.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu.
Where arrogance comes, that is where shame comes in.
Tabia hutunza heshima.
The character keeps the honor.
Uwe na tabia njema, heshima yako
When you have a good character, your honor
iweze kutunzika.
should be kept.
Lakini si tabia hujenga msimamo, fem.
C, the character builds up the fame.
Tabia hujenga msimamo.
The character builds up the fame.
Unapokuwa na tabia njema, msimamo wako unakuwa thabiti.
When you have a good character, your fame is established.
Unakuwa thabiti.
It is well.
Unaweza kumfokea mtu, unaweza ukamkosoa mtu kwa ubaya anaofanya kwenye taasisi au kwenye biashara zako, na asiweze kukurudishia kidole.
You may scream at someone. You may go against someone in the evil that they're doing in the institution or in your businesses, and you cannot even point a finger.
Mbona wewe ulifanya hivi jana? Mbona wewe ulifanya vile?
How come you did this? How come you did that?
Kwa sababu ya tabia yako njema.
Because of your good character.
Lakini kama tabia yako ni mbaya, huwezi kumsema mwingine.
But if your behavior is bad, you cannot speak against the other.
Utamsema mwingine
You speak against the other while
wakati ya kwako yamejaa ndani yanakusuta.
yours is within inside you.
D.
B.
D au dada.
D.
Tabia huleta kuaminika, trustfulness.
The character brings up trustfulness.
Tabia huleta kuaminika.
The character brings up trustfulness.
Tutakuamini kwa tabia yako.
We will trust you by your character.
Tutakuamini kwa tabia yako.
We will trust you by your character.
Kwa fedha ukoje?
How are you when you have money?
Unapokabidhiwa fedha unakuwaje?
When you're given money, how do you become?
Tumekukabidhi fedha za kanisa, unazitumiaje?
We've given you money for the church. How do you use it?
Tumekukabidhi fedha za serikali, unazitumiaje?
We've given you money of the government. How do you use it?
Tumekukabidhi fedha
We've given you money
za familia, unazitumiaje?
of the family. How do you use it?
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRMTV.